Habari gani mwanafamilia wa Tukiaza Online, anakutafuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na binti mtoto mdogo, lakini sasa hivi ameshakuwa mtu mzima. Kutoka kwenye utoto sasa hivi ameanza kuwa mtu mzima. Namzungumzia mwanadada Jennifer Kanumba. Jennifer Kanumba bana, katika mahojiano ambayo alikuwa anahojiwa siku ya jana, aliweza kuhojiwa kwamba kama ana boyfriend na lakini pia akasema kwamba akawa kidogo swali ni gumu, lakini pia akawa ameulizwa kama ashawahi kutolewa usichana wake. Hapo ndo amesababisha gumzo zito kwelikweli. Watu wakaanza kuzungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kuongea, kila mmoja anaongea la kwake, huyu anaongea hili, huyu anaongea kile, kila mmoja anaongea la kwake, kwamba kwa umri ule ambao yupo nao mwanamke tayari ameshazagamuliwa. Watu wasema kwamba ukiangalia matiti si alivyo, basi huyu mwanamke ameshatembea na mwanaume, lakini anasema yeye mpaka leo hii, mpaka sasa hivi yeye ni bikira, lakini watu wamemkataa wengi wakikimbilia kwamba umbie matiti yake. Lakini kwa watu ambao kidogo wamefika darasani, watu ambao pia hata kama hujafika darasani, kuna hali ya kujiangalia tu mwenyewe. Kama mimi kipindi nikiwa bado sijatembea na mwanaume, nilikuwa matiti yalikuwa hivi. Kuna masuala ya homoni. Unajua kuna homoni zikatolewa nyingi sana kwa kutokana na matiti makubwa, lakini watu wengi wanaaminiki kwamba matiti yakiwa makubwa basi yanakuwa unakuwa unatumika sana, unachezewa chezewa sana, ndio maana matiti yanakuwa makubwa. Watu wasema kwamba wewe acha kutudanganya, mwanamke ambaye ametembea na mwanaume tunamjua tu hata kwa macho, wewe tayari umeshatumika na umeshatembea na mwanaume na si mmoja, wanaume. Sasa huyu hapa amekuja kupost hiyo interview akaja kusema kwamba kauli ambayo alisema mwanadada Jennifer kwamba bado ninamiliki usichana wangu mpaka leo hii. Jennifer akijibu swali aliloulizwa na waandishi wa habari kutoka pale EFM, kama bado mpaka leo hii yeye ni bikira, akasema kwamba bado kabisa ninamiliki usichana wangu, lakini pale sio kigezo cha kwamba akiongea vile basi tuna confirm kwamba yes of course she is bado ni bikira. Lakini kumbe hapana, ashatumika hivi kama hivyo, hatuna uhakika by the way, lakini ndo akasema muhusika, inabidi tukubali. Wasikwamba 100% wasanii wa Bongo hawanaga self awareness. Yaani swali kama hili aje msanii wa nje umuulize uone reaction zake kama hutoailisha kipindi mpaka mwezi ujao. Haya mambo yako very personal jamani, lakini watu washageuza kuwa ni sifa. Mtu anauliza tu alafu anataka ajibiwe. Kikweli that's not good. Wasikama tena hawa low key ni hatari zaidi kuliko hata hao kina Paula. Yaani huyu unakuta shagazagamuliwa toka enzi za shule. Wasikwamba hapana, kitu kama hicho, huwezi kuwa bikira alafu una muonekano kama huo. Wewe tayari ushajua mwanaume tena zaidi ya moja. Sema tu ni hivi, unataka kutufanya sisi ni manguchilo. Wasema kwa dunia ilikofika sasa hivi ni muhimu pia kuuliza bikira ya upande upi, maana jamani, wasikwamba yani mtangazaji dume mwenye familia kubwa umekosa swali la kumuuliza mtu hivi, binti yako akikuuliza bikira ya watu unatafuta nini ili uweje? Huna akili. Sometimes waandishi wa habari pia mfikirie. Wasema jamani, huyu mtoto anatupiga changala macho, mimi namjua boyfriend wake tena. Huyu mwanaume ambaye anatoka naye huyu ni jirani yangu kabisa na huwa anawaona. Huyu hapa naye amekuja shahidi. Kwa hiyo kama ikitokea tukataka wanataka kumpinga ye, huyu hapa anaweza kuwa ni shahidi namba moja. Kwamba na ex friend wa Paula wote ni jiji la Virginia except yeye tu agent wao. Rafiki yake na Paula ambaye pia ni rafiki yake na okay. Wasa kwamba kwani shida ni nini? Mbona ubikira ni kawaida tu jamani? Kwani kuwa bikira nacho ni kitu cha kushangaa? Yaani mpaka tuanze kuulizana mara mbili mbili. Kuwa bikira ni kawaida, mimi hata sioni cha ajabu. Wasa kwamba du, haya basi bikira, tutakuona mbinguni. Hivi hivi kwani usichana unaufanya ndo nini? Yaani maana kila mtu ni bikira, he? Tumewachoka sasa wasichana wote mabikira. Mbona dunia nzima usichana wa wichi, usichana gani? Wasema sasa kama mwenye ako naye hawezi kumtoa hicho kidubwana, tunashangaa nini kwa mfano? Wasema kwamba astaghfirullah nyie labda Huyu hawezi kuwa bikira. Mimi nasema tena, mje mnikamate, nakataa. Jenifer nakupenda sana mwaya, ila hizi kiki ndio sizipendi. Achana na haya maswali, ukiuliza swali la hivi ni bora kumwambia sina cha kujibu. Wasema siku hizi dunia imekuwa matangazo. Tulizitunza tukaolewa nazo, lakini ni siri hata ukiziweka wazi haipendezi. Jamani, mambo ya bikira ni siri na ni vitu vya ndani kabisa. Wasa kwamba sasa unataka aseme ashazibuliwa kwamba hana bikira yake. Hakuna mtu wa hivyo, kwa sababu hana mwanaume ambaye ananikana mbele ya kamera kabisa kwamba sijamzagamua. Wasema sio mbaya, inawezekana kuwasaidia watoto wetu kujitunza ingawa mnaogopa. Sasa akitaka uwe na nani, Mungu si kampa yeye. Sasa Mungu atusamee jamani, labda bikira ya sikio, lakini sio bikira ile unaoijua mimi. Wasema wakati jana tulikuwa wote pharmacy ya unanunua fluconazole. Jenifer jamani, acha uongo. Wasema kwamba anatumia pombe gani huyu mtoto wa kike? Hawezi kusema kwamba ni bikira wakati tunamjua kabisa ashazagamuliwa sana. Hapendi kusema uongo, ila akikumbuka yupo redioni na mamake anasikiliza inabidi alopoke tu, ila akiwa peke yake lazima atasema kweli, mimi sio bikira. Mimi naamini sio bikira kabisa. Wasa kwamba kuna mmoja aliniambia hivyo, alinipa tabu kumkula. Siku anakuja geto, jamani, nilitaka kulia. Kashanidanganya, kashaniaminisha, halafu anakuja kusema kwamba eti yeye ni bikira, kumbe maskini wa Mungu alikuwa hana hata huo ubikira. Alinikela sana. From that day niliamua kumcancel. Nikabidi niachane naye kabisa. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sipendano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada ya kama unagusa mara moja kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Mimi Kelly, Mr. Update wako kila siku. See you wasosimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo daily sisi tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. Usisahau kulike na comments, kuendelea kuwa nasi. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.